Jitambue binti na mwana wa mama Afrika. Amka, kumepambazuka.
Kutengeneza kakitu kama haka ili kawe hivi, huu ni ushiriki wa kina ambao ni ushirikina huu, si ndio? Lakini ni ushiriki wa kina kwa kuzingatia mema ya kuishi, kwa sababu hii ni fimbo ya mfalme. Kama mnavyofahamu, nina wake watano, kila nikienda kuoa naenda na hii fimbo. Ina maana yake kubwa, na si kwa ubaya, si kwa ubaya, ila kwa mamlaka na nguvu iliyoko hapa mimi ndio najua. Kwa hiyo kilichoandaa hii fimbo ni ushiriki wa kina ambao kwa lugha nyingine yenyewe mnaita ushirikina. Kwa hiyo Dr. Sule ni mshirikina, ila ambaye hajatambua kama ni mshirikina, japo analikwepa hilo neno kwa sababu tafsiri yake katika neno ushirikina anahisi ni wale ambao wanashiriki kwa kina kinyume na mema ya kuishi. Lakini kumbe hajui kuna watu wanaweza kawa ni washirikina kwa kuzingatia mema ya kuishi kama mimi ambavyo ni mshirikina. Kuna swali? Kuna swali? Kwa hiyo katika pete, ili uweze kupata elimu ya pete, inabidi kwanza uifahamu hiyo milango 12. Ukifahamu hiyo milango 12 ya nyota, ufahamu rangi, aina za rangi. Ukishafahamu rangi, ufahamu sifa za kila nyota. Ukishafahamu sifa ya kila nyota, itakusaidia wewe kuwa pale unapopataka. Itakusaidia kujua niwe na pete ya dhahabu, niwe na pete ya chuma, niwe na pete ya hiyo wanaita silver, au niwe na pete ya aina gani. Lakini sawa, nimeshakamilisha kuhusu pete. Je, katika upande unaohusika na tufe, nitumie tufe gani? Ndipo utakapohitajika ujue elimu ya nyota, ujue elimu ya viumbe, ujue kutofautisha na kutambua tofauti.
Na kutambua nyota ndo unatumia kama hizo herufi za kwanza.
Ndiyo elimu hiyo hiyo ya milango 12 ya nyota ndiyo itakusaidia ufahamu kwa kina juu ya habari ya nyota na kila nyota ina sifa gani.
Na hiyo elimu watu wanaipata wapi?
Elimu hiyo ni elimu ambayo ipo tu. Unajua elimu hata kama ingekuwa ni elimu ya utengenezaji wa bajaji na magari na pikipiki, huwa kuna mahali sahihi pa kwenda kujifunza hizo elimu.
Mm. Mm. Mm.
Mfano kama mimi kama kiongozi wa kimila, jadi, asili na utamaduni, nimekuwa na desturi ya kualika watu kila Jumamosi kuweza kufika kwa ajili ya kujifunza pamoja juu ya elimu mbalimbali zinazohusiana na hayo pia. Juu ya habari ya elimu ya nyota, elimu ya kufanikiwa kwa kutumia viumbe wengine, elimu ya kufanikiwa kwa kufungua ile nguvu ya asili iliyo rasmi katika kuishi katika viumbe wote ikiwemo viumbe watu na baadhi ya viumbe wengine. Na hapo ndipo tunapopata ile tafsiri ya mizimu, tunapata tafsiri ya marohani, na tunapata tafsiri ya dohani, tunapata tafsiri ya mizuka. Maana tunapozungumzia rohani ni kiumbe chochote kisicho mtu ambacho kilikufa kikiwa kimetimiza mema ya kuishi. Ila tunapozungumzia dohani ni vile viumbe visivyo watu vilivyokufa ila vikiwa vilitenda maovu kwenye kuishi kwao. Hivyo vile hatuna tunachotegemea kutoka kwao, hasa sisi tunaoishi kwa kuzingatia mema ya kuishi. Lakini tunapozungumzia mizimu, mizimu ni roho yoyote ya kiumbe mtu aliyewahi kuishi katika mwili, sasa hayuko katika mwili, yuko katika roho. Na ndio maana hasa katika tafsiri zetu tunasema mtu hafi, ila kinachokufa ni mwili wake. Mathalan kama unavyoniona hapa, huyu sio mimi, huu ni mwili wangu, ila umimi uko ndani ya huu mwili.
Na
Mfano nikaenda pale barabarani hapo Afrikana kwenye mataa, gari kanigongelea mbali, mwili wangu kaharibika, halafu ukafa. Mimi nachomoka, naishi kiroho, naachana na mwili, si kwamba nimekufa mimi.
mm.
Na ndio maana kwa wale ambao wana elimu nzuri ya kutumia mizimu wanaweza wakanifaidi kwa hekima hizi nilizonazo, wakawa wanaendelea kuzifaidi.
Mm.
Kwa hiyo elimu hizo zipo, na kwa bahati nzuri tu wakati mwingi nimekuwa nikiwasifia sana Waislamu, kwa sababu Waislamu ni moja kati ya dini ambayo inapopata hekima ya jambo haiachi hekima iondoke hivyo hivyo.
Mm.
Elimu ya nyota, elimu ya unajimu ni elimu ambayo ni taaluma au maarifa kama yalivyo maarifa mengine. Kama unavyoweza kujifunza jiografia, kama unavyoweza kujifunza biolojia. Lakini Waislamu baada ya kuyaona yale maarifa kuwa ni mema, waliyaweka katika misingi ya yale yaliyo masomo yao katika madarasa yao. Na ndio maana unakuta Waislamu wako vizuri kwa baadhi ya masomo yanayofanana na hayo.
Na ndio maana unaweza kukuta kwamba wengine wasiojua wanahisi hiyo elimu ni ya Kiislamu, lakini sio ya Kiislamu.
Ni ya wote.
Ni ya wote, au ana dini hana dini. Ndio maana mimi nimejitambulisha, mimi sina dini, si Muislamu wala si Mkristo, na mpango wa kuwa na dini sina, kwa sababu dini najua maana yake, ila na mimi hiyo elimu ninayo. Ninayo tena kwa ukubwa mkubwa sana. Kama nilivyokueleza kwamba wengine wakati mwingine wanaishia kwenye elimu ya majini, mimi nakuja kwenye majini, tunazungumza juu ya habari ya mizimu, tunazungumza juu ya habari ya vibwengo, aliens pamoja na dragons na baadhi ya viumbe wengine ambao hawaishi katika sayari yetu, wako nje ya sayari ya dunia, lakini tunapata taarifa zao.
Sawa sawa.
Naam.
Kwanza kabisa mfalme, nimechelewa kwenye darasa hili, nimekuja kati, lakini yote kwa yote nimepata faida mbalimbali kuhusu hilo. Kwa watu ambao hawakufahamu, kwanza ujitambulishe kwanza, wakufahamu vizuri, wewe ni nani, ili tuendelee kwanza na darasa hili, kwa sababu nina mengi sana ya kuzungumza na wewe, muda mrefu hatukuonana. Imepita takriban miezi kadhaa hivi imepita, hatujawasiliana na hatujarusha kipindi chochote kile.
Ni sahihi kabisa, ni sahihi.
Kwa wakufahamu kwanza.
Kwanza asante, tunashukuru kwa sababu umetutembelea.
Nashukuru sana.
Kwa wale ambao hawanifahamu, mimi ni Mfalme Dr. Fadhili, kiongozi wa kimila, jadi, asili na utamaduni kutoka himaya ya Nyarutambwe, Manyovu, Kigoma, Tanzania. Lakini pia ni katibu mkuu Muungano wa Falme za Afrika, UNITED Kingdoms of Africa. Zaidi ya hayo ni mteule katika Taasisi ya Wafikiriaji Duniani kama makamu mwenyekiti Taasisi ya Wafikiriaji Duniani. Zaidi ya hapo, kwa machache hayo niliyozungumzia, pia ni kiongozi wa kiroho katika misingi ya jadi. Ninapozungumza kiongozi wa kiroho katika misingi ya kijadi, watu wengi hawajazoea kusikia sana hili neno, na ndiyo maana najua hata kilichokuleta ni baada ya kualika watu katika magrupu, nikawakaribisha kuweza kufika katika tambiko kubwa la kihistoria ambayo natumaini kulitekeleza pale Dodoma tarehe 15 mwezi huu, yani tarehe 15 mwezi wa 6 mwaka 2024, ambalo tutakuwa tukishikiana na Chief Chihoma wa pale himaya ya Bwibwi Dodoma.
Ndio.
Tambiko hili litawahusu machifu wa Afrika nzima, kama ninavyobeba cheo cha katibu mkuu Muungano wa Falme za Afrika. Lakini wakati huo huo sio kwamba machifu wote ni viongozi wa kiroho. Kuna machifu wengine sio viongozi wa kiroho. Lakini kwa sisi ambao tunasimama na vyeo hivyo na tunasimama na uongozi pia wa kiroho, ndio maana unakuta tunaweza tukawa tunafahamu mengi tofauti yanayohusiana na hayo.
Sawa sawa.
Hivyo tu kwa wale ambao wanifahamu, hayo ndiyo machache na majukumu yangu ambayo nimekuwa nikiyatenda katika jamii zetu.
Sawa sawa.
Lakini vivyo hivyo basi nakukaribisha tena katika tambiko kubwa la kihistoria ambalo tunapozungumza tambiko na tunazungumza mambo ya kiongozi wa kiroho katika misingi ya jadi, wengine pia wanahisi sasa ni mchungaji na jadi imefungua dini au ni vitu gani? Hapana, ni mikusanyiko ya kujifunza ukweli wa kuishi, ambapo tunajifunza yote kwa amani na wema kwa kuzingatia mema ya kuishi.
Na kwa watu wa Dodoma wanahitaji kufika kwenye hilo tambiko, wanafikaje? Au sio Dodoma tu, tukisema labda Tanzania kwa ujumla, wanahitaji kufika kwenye hilo tambiko, wanafikaje?
Tambiko hilo maelekezo yote tumeshayatoa, na bahati nzuri ni kwamba wizara karibia zote pale Dodoma tumewapatia mwaliko, wizara za kiserikali na zisizo za kiserikali, kwa namna ya NGOs, yani taasisi za kiraia, tumewapatia taarifa ya kushiriki tambiko hilo. Na kufika pale maana yake ni jambo ambalo tayari linafahamika. Unapofika Kisasa unaweza tu ukachukua pikipiki ukiwa hapo Kisasa Dodoma, kokote utakapotokea, umetokea Kigoma, umetokea Arusha, umetokea Songea, umetokea Sumbawanga, umetokea labda nchi za nje, umeshafika ndani ya mji wa Dodoma, ulizia eneo la Kisasa Sheri. Ukishafika Kisasa Sheri, ulizia nyumbani kwa Chifu Chihoma, Chifu Lazaro Masuma Chihoma. Ukifika utakutana na watu wetu wa mapokezi, watakuelekeza mahali ambapo tambiko tutalitekeleza. Maana pale ndipo ilipo ofisi yetu ndogo, lakini ofisi kubwa iko kata ya Iyumbu, maeneo ya kata ya Iyumbu, kabla ya Iyumbu yenyewe, katika maeneo hapo ya majengo mapya ndipo tutatekeleza tambiko hilo, ambapo ndipo kuna viwanja vyetu United Kingdoms of Africa, ambapo ndipo tumekuwa tukifanyia matambiko kila mwaka mwezi wa 6. Na zaidi ya hapo pia, labda kwa wale ambao Wanatamani kupata maelekezo ya ziada, wanaweza katumia namba zangu za simu moja kwa moja, ambapo nambari yangu ni 0757 420 320 au nambari ya 0715 7962 17.
Watu gani ambao wanahitajika kufika katika eneo hilo?
Tunawaalika wote, kwa wale wote ambao wanatamani kujua asili ya mtu wa kwanza na mahusiano yake na Mungu katika kuishi kwake, basi wanaalikwa, wakiwemo wagonjwa, wenye shida mbalimbali, vilema, wenye matatizo mbalimbali, matatizo ya riziki, waliofungwa kesi zao, hawajui hatima ya kesi zao, fedha hawana na wanafanya kesi na watu ambao wana kipato na wanawaonea.
Wagonjwa.
Hao wanahitajika kufika ili kuweza kusaidiwa, kwa sababu nje na tambiko litakalofanyika, kama nilivyoeleza, ni tambiko la kihistoria, ni tambiko la kimataifa. Huwa tuna taratibu za kuwaponya wagonjwa papo kwa papo. Tuna taratibu ya kuwaombea watu baraka kiasili kwa kuzingatia uishi wetu na Mungu muumba wetu. Tuna taratibu za kuwasaidia wale ambao hawafanikiwi katika maisha, yani hajui amerogwa, hajui amerogwa, yeye hafahamu. Tuna taratibu pia za kuwatafsiria kujua kama amerogwa au hajarogwa, na baada ya hapo anapewa maelekezo yanayowahusu. Kwa hiyo katika tambiko hilo hao wote watahitajika, japo tumewaalika wote walio na kiu ya kujua asili ya mtu wa kwanza na mahusiano yake na Mungu katika kuishi kwake.
Asante sana mfalme, na mimi nitakuwepo siku hiyo.
Asante sana. Karibu sana.
Asante.
Yeah.